So nadhani tukufahamu vizuri sasa kwa sababu nimepita kwenye page yako Caby bana, ile jina lako jingine gumu sana bwana, unaitwaje?
Nedvarda.
Nedvarda. Okay, unafanya nini? Decor sio au unafanya nini? Hebu tuambie your business now kabla tujaingia kwenye mziki.
Na yeah, mimi my business na I have a school inaitwa Travis Juniors International School.
Oh, okay.
Yes. Iko nursery.
Kwa hiyo wewe ni mkurugenzi wewe.
The owner, the founder, the CEO.
Aha. Yaani tukimaliza interview lazima nikupige mzinga wewe.
What are you talking about?
Tunaongea na mtu mzito hapa. Kumiliki shule si mchezo.
Yeah, you saw my school. Umepita pita umeona page yangu, ukiingia tu kwenye nani, kwenye bio yangu pale juu utaona nimeweka zile link all my businesses.
Yeah. Okay. Aha.
Kwa hiyo na Travis Juniors International School iko hapo.
Yaani shule imetumia jina la mwanao, sio?
Yeah.
Yeah.
Nice.
Wakati huo anasema hiyo, mimi nataka nisome hizo shule na biashara zake. Tuendelee.
Yeah, alafu na Travis Juniors Entertainment. Na right now I'm working on Travis Juniors Pediatric Hospital.
Du. Naona tatu hapa.
Hospitali ya watoto.
Travis Junior Entertainment, Travis Junior isn't nini?
Travis Juniors
Travis Junior International School, then Travis Mutaba jina la mwanao.
International School na mtoto.
Okay, sawa.
Yeah, lakini pia
Umesema hospitali hapo nimesikia.
yeah, right now unajua mimi kila mwaka huwaga na focus na dedicate kwenye kitu chake.
Aha.
Kwa mfano 2 years nyuma nilifocus kwenye ku make sure last year shule ipo ina exist na inaonekana.
Okay.
Nyuma ya mwaka jana, it means 2018, ya nilifocus kwenye kuanzisha hiyo entertainment, hiyo events, kids parties, kid birthdays, new entertainment, any kind of entertainment zinazohusiana na watoto juniors, mimi nafanya kupitia hiyo kampuni yangu.
Okay.
Kwa hiyo na hiyo shule pia ambayo iko Tabata, but right now nafungua branch Mbezi Beach.
Oh.
Yeah, kwa sababu na watu wengi sana Mbezi Beach, nataka kumeta nini, nafikiria from Mbezi Beach to Tabata kule is too far. Kwa hiyo napata simu nyingi sana za Mbezi Beach. Kwa hiyo that's why pia imenimotivate kuja kufungua branch Mbezi Beach.
Hiyo inayoendelea sasa hivi iko mpaka level gani?
Darasa la 5.
Okay. Kwa hiyo
Primary.
Wow.
baada ya miaka miwili huko tunatoa darasa 7.
Darasa la 7.
Wow.
And the hospital now pia napenda sana, yani mimi napenda sana biashara za watoto. Kwa hiyo the hospital pia nataka ni dedicate special for kids, ambayo na yenyewe hiyo Mungu akipenda, kama huu mwaka haujaisha au very early mwaka kesho, hiyo hospitali lazima iwe ishaanza kufanya kazi.
Nice. Mambo yako makubwa Caby.
Yeah, apart from that I have a media house like this, like you.
Inaitwaje? Mbona hatuijui?
KBTV.
Ah, okay. Kumbe mpinzani huyu, tusingeomba interview huyu.
KBTV. KBTV.
Huyu.
KBTV.
Okay.
Yeah.
Ni online lakini.
Wow, hongera, hongera.
Yeah, online.
Alafu uzuri ni kwamba si ndio fani yako?
Okay.
Oh, umesoma kabisa.
Yeah, ndo fani yangu. Yes, sir.
I see, hongera sana.
Thank you so much.
Big plans yani. Yani una, I think kwa kipindi ambacho umefanya kazi THT umejifunza vitu vingi sana vya management na nini.
Ndo hicho ambacho Ruge aliniambia, please make sure, please can you master this word?
Yeah.
I think he knows what he was talking about. Japokuwa mimi nilikuwa na ule kama utoto fulani, hey, nataka kuimba, nataka, akasema please you will do it when you're ready.
Yeah.
Yeah, kwa hivyo. Unajua zamani ilikuwa so weird, unamkuta mtu mwanamuziki alafu mfanyabiashara. Sijui unaikumbuka hiyo?
Ilikuwa ngumu sana.
Alikuwa ni CP na nikiwa pili, wachache sana CP.
Wachache sana. Si unaona Mwana FA alikuwa benki akaacha.
Yeah.
Akaacha, it was like that.
Ngumu sana ilikuwa kumix, ilikuwa ngumu sana.
Those years back. Kwa hiyo CP tulikuwa, I used to admire CP like, hey, CP anafanya kazi alafu tena anafanya mziki. So kwa hiyo nilikuwa namwangaliaga sana. Kwa hiyo baadaye nikamwona Diamond amedare too much. Yani he's a musician, he's a businessman, he's everything.
Mfanya biashara, yeah.
Kwa hiyo I said yes, it's possible, why not?
Okay.
Kwa hiyo yeah, zamani nilikuwa naogopa, mimi nafanya kazi za corporate, mimi sijui naenda huku, mimi hasa nikifanya mziki ita make sense kweli? Si itaonekana hivi, itaonekana hivi. Niko kama nakauoga fulani, lakini nikasema you know what, I don't want to die while I have this talent, so I have to do it. I have to do it. Nimechoka kuimba chooni, bafuni, jikoni, kumwimbia Travis, now I want to sing for the world.
Aha.
Yeah.
Una vitu vikubwa sana, hospital ambayo inakuja, shule, lakini hiyo kampuni entertainment. Nataka kujua wigo wa watu ambao umeajiri kwa sababu inaonekana ni kampuni nzito sana tunazizungumzia hapa.
Nimeita KBTV, but na KBTV afu na Nevada Media and Connection Limited.
Okay.
Two ambazo Nevada is deals with marketing, branding, pamoja na promotions, ma events yale makubwa. Travis deals na events za watoto, but Nevada Media and Connection na deal na hawa wakubwa wakubwa. But Kebby TV na dedicate. Unajua wakati Clouds TV inaanza, sisi ndo watu ambao tulikuwa tunatengeneza zile content, tunaishape, tunaiangalia.
Oh, yeah.
So I used to admire that so much. So I want to have something like that ya kwangu binafsi. Kwa hiyo japokuwa there is Nevada there media, but I want Kebby TV kuwa kama Kebby TV na to be very different from yours.
Okay.
Yeah.
Tutapambana, tukikutana tutanuniana huko.
Hatuwezi kununiana.
Huyu mpinzani wetu huyu.
Hatuwezi kununiana because you're doing something different and I'm going to do something different, but we are all have to be.
Kila la heri, kila la heri. Yeah, nice. Alafu tuko wengi ujue.
Yeah.
Karibu sana kwenye game.
Thank you so much.
Au sio?
Say karibu again.
Mi naamini kwamba utamudu vizuri kwa sababu naona wewe ni mpambanaji.
Yeah, do you think nitaimudu vizuri?
Yeah, kama una passion kwa nini ushindwe? Na unajua njia zote, alafu ulikuwa na mastermind wa media, umekaa naye miaka 10 kumsoma vizuri, naamini unajua kila njia.
Mastermind mwenyewe. Yeah.
Yeah, that's why mimi niko mambo ya kujitangaza, sijui hivi unafanya hivi, kuna huyu, kuna mi nataka kazi zangu zijitangaze zaidi kuliko hata yani hata mimi mwenyewe.
Okay.
Lakini kwenye upande wa mziki, nitajitangaza. I want people to know that I'm doing music and they have to see my
Wanasema Tisha Baba.
Tisha Baba.
Hebu tuongee kuhusu Tisha Baba. Umemtupia Dully Sykes humo, mkongwe huyu. Hanaga noma Dully.
Lui anaga matatizo kabisa.
Okay.
Yeah.
Na Tisha Baba ni idea gani? Tisha Baba ni kama huu sema tunasemaga mwanao anapofanya jambo zuri bana tisha baba.
Umetisha mwanangu. Umetisha mwanangu, yeah.
So wewe hiyo concept ina maana gani kwenye ngoma hii?
Ndio hivyo hivyo yani, umetisha mwanangu. Yeah, bibi, yeah, tisha baba, tisha. Au kama vile mtu amekufanyia kitu kizuri, umetisha mama, umetisha baba.
Okay.
So the same same.
Idea tofauti na kuona ukiwa na idea nyingi ambazo ni tofauti sana kama ambavyo majina yake, sio?
Yeah, unique sana, unique sana.
Unaonaje?
Na ndio maana nikasema mwanzoni kwamba majina yake sijui maybe ni kitu gani ambacho kina kuinspire nyuma kuwaza ambayo unayawaza. Kama utaona tabu utatuambia. Kwa sababu hata jina la ngoma is different. Yani kuna namna fulani ya utofauti unauona hapo.
Tisha Baba.
Tofauti na mtu mwingine ambavyo
Oh yeah.
Seriously.
angeweza kuita labda utamu ama majina mengine, au
Utamu.
Yeah, kawaida.
sio? Unaona Tisha Baba ni jina fulani ambalo kama movie kama nini, unaelewa?
A lot of people want me to niite nyimbo yangu Utamu.
Okay.
Okay.
Eti kwa sababu kuna ile sehemu sema hapo ndio utamu. Ndio utamu.
Yeah.
Ongeza mashamsham. So people want me to ita eti Utamu. I said no.
Kawaida sana.
Yeah, kawaida sana. Ukiingia YouTube ukisearch Utamu pale, I say kibao, afu utaletewa vitu vingine ambavyo yeah.
Kibao. Sure.
So I decided to call it Tisha Baba kwa sababu yeah, yani ni sawa sana unavyomwambia mtu wako, umetisha mwanangu hivi na hivi na umetisha baba, tisha, nice nice nice, like it's like that.
Okay.
Yeah.
Unajua kitu ambacho kingine nimekipenda, kuna kasumba ambayo ipo kwa wasanii kutaka kuweka majina kutokana na kilichopo ndani ya ngoma. Kwa mfano labda ngoma lilisikia neno maybe unanimaliza, basi ngoma inaweza ikaitwa unanimaliza. Mfano mzuri nakumbuka AY alikuja na Zigo ile.
Yeah.
Ukisikia kwenye ile ngoma hakuna sehemu ametaja Zigo, ila yeye aliita ngoma yake Zigo. So the same to you though, inawezekana neno limesikika, lakini idea ya jina lako ulivyolitumia haidisplay moja kwa moja nini ambacho kimeimbwa ndani, au vipi? Ni kitu kizuri na ni ubunifu mwingine ambao pengine naona kabisa ni mtu ambaye unawaza sana nje ya box.
Wow.
Creative mind.
Yeah.
Thank you.
Yeah.
So Dully ilikuwa rahisi ama ilikuwa mtihani kumpata?
Kiukweli Dully ilikuwa rahisi sana kumpata kwa sababu Dully ni mshikaji wangu wa muda mrefu sana.
Oh, okay.
Unajua sawa, zamani ilikuwa unapata nafasi ya kufanya kazi na wasanii mbalimbali. When you talk to THT kipindi hicho, it was a house of musicians na wasanii mbalimbali. So Dully naye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambaye yani nilikuwa na mingo mingo naye hapa there hapa there, unakutana naye hivyo nini na nini. Yeah, ukitokea mchongo, ai Dully hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo I think kwenye hii Tisha Baba naye kama amefanya kitu fulani pia, bwana Kebby rafiki yangu, Kebby mwanangu, pia kuna ile yeye mwenyewe huwa ana feel kwamba unajua Kebby wakati mzee alivyokuwa hai kuna mashavu fulani Kebby ulikuwa unaniona labda unaambiwa Kebby andaa list, sijui watu waenda Ikulu, sijui andaa sijui nani, unajua zile.
Ah.
Kwa hiyo kuna wale watu ambao unajua wachezi mbali, unajua zile.
Ulikuwa mjumbe wewe, yani
Mjumbe.
Kwa hiyo wewe na Ray nani alikuwa na hiyo michongo zaidi?
Darema.
Rehema.
Mimi hapa.
Wewe ndo ulikuwa ndo.
Darema alikuwa na Dina Madensa.
Ah, Oh, okay.
Dancers. Mimi nilikuwa na deal na hiyo part.
Sikuwa napiga sana pande hii.
Kitengo muhimu hicho.
Amna. I was doing it for my baby.
Ah, okay.
So huwezi kupiga pande. Kwa hiyo yeah, so Dully So Dully ni mwanangu kiivo yani, muda mrefu sana.
Ah, nice. Kitengo kizito kile.
Ye mwenyewe anasemaga kwamba "Ah, bwana brother ameenda alafu ametuachia sijui mtoto, ametuachia mke tumtunze." Yani anasemaga hivyo. Kwa hiyo he feel that way. Kwa hiyo hata nilivyomwambia mimi nataka kufanya mziki, nilikuwa na vingoma ngoma vyangu fulani mwenyewe nimeandika nini nini. Dully akasema, "Ah, Caby, unajua wewe bwana, wewe sio kama beginners wengine. Hebu ngoja nikupeleke kwanza mjini." Kwa hiyo akampa kazi kijana wake fulani hivi anaitwa ID, akaandika ngoma studio. It was a project ya siku moja tu actually. Tukaifanya nini, then basi akasema mimi nataka ushuti na Alfani, akampigia simu Alfani kabisa, Caby anashuti na nini, tukaiarrange. So it was easy like that. Yeah, I wish I could get the help too from different people nini hivyo support.
Kitu kiende.
Vitu viende, mambo yaende.
Yeah. Kazi nzuri na umeanza vizuri. Na swali la msingi sasa hapa, je, hii ni nguvu ya soda ama upo you're here to stay?
Nipo and I'm here to stay.
Stay. Okay.
Yeah.
Tuone. Kwa hiyo ni nini, bumper to bumper, yani ni ngoma kwa ngoma.
Yani ni bumper to bumper, ngoma tu. Yani mimi tena nilikuwa nataka, yani if ingekuwa ni uwezo wangu. Kwanza watu wengi walikuwa wananiambia, "Why is it so different?" Watu wananiambia ati, "Ha, yani wewe ndio msanii wa kwanza unayekuja coming up coming." Unajua kizazi cha zamani sio cha sasa hivi eh?
Yeah.
Watu wengi sasa hivi ni wageni wageni, wengine wanahisi kama tu Caby Caby hivi Caby hivi, lakini wakiniona ndo kama wananiona kwa mara ya kwanza, wengine wengi ni wageni.
Kabisa.
Kwa hiyo they think like, ah, wewe ndo msanii wa kwanza mpya unakuja, yani kama ndo unaanza mziki afu ukaitisha kikao cha waandishi wa habari, afu tu waandishi wa habari wameitikia kama wote, yani ukawaambia tu pale kwamba mimi nimeachia ngoma inaitwa Tisha Baba. Kwa hiyo yani wanashangaa, why are they shangaa? Si ni one of the strategies too.
I mean kweli.
Lakini wewe huwezi ukajiita mpya. Yaani kwa wewe huwezi ni mpya kwenye usanii, lakini watu wengi tayari ushakuwa una hizo connections.
Yeah, mi
Si unajua una connections za kitambo. Kwa hiyo una angalia tu phone book yako, watu kibao wamefanya nao kazi.
Yeah, mimi sasa yeah, sasa nashangaa why you guys, you're like surprising everything that I'm doing.
Kwa hiyo ni rahisi kwako. Kwa msanii mpya ni ngumu kiukweli.
Like, oh yeah.
Yaani tu msanii anaitwa Kitunguu Kizuri ameitisha press conference.
Yeah.
Unaweza kusikiliza huu Kitunguu Kizuri. Who is this? Eh? Yes.
Sure.
What is she talking?
Kwa hiyo kabisa, yani kwa hiyo wanakushangaa.
Yeah.
Hiyo ni compliment by the way. Sio kitu rahisi ujue.
Yeah. Alafu by the way, sio kama najisifia lakini jamani, but I wonder ukienda sehemu wanakwambia, yani unaweza nikaenda kwenye TV ya TV kabisa kubwa, ushangae MD anashuka anatoka ofisini anakuja, nani unafanya interview? Wow, great interview. Basi me I feel like okay.
Si umechangamka, una mashamsham kwenye interview, unaliamsha kama hapa tuna enjoy, hey, au sio?
Yeah. Interview zako haziboi yani. Yeah, sure.
Oh yeah, are you guys enjoying?
We're having fun.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kitakupeleka mbali, kwa sababu ukifanya interview na mtu ambaye anaboa ingekuwa imeisha.
I see even our cameraman is laughing
Ana
Kabisa.
a lot over there.
enjoy, yeah. So Caby, I mean she means business, kwa hiyo noma yani.
Kabisa.
Kaeni
Well,
Yeah.
chonjo by the way.
yeah. La kwangu mimi nataka kufahamu lingine kwamba una mambo mengi unafanya na muziki. Kuna mtu ambaye anasimamia ama una mpango pengine wa baadaye kuingia kwenye usimamizi either lebo ama chochote kile?
Of course, mimi nina watu hadi kesho kutwa wananiambia, "Caby, I like you when you are in management zaidi." Mwingine anakuambia, unajua hizo compliments zinatoka kwa watu ambao ni wakubwa afu ni wazito zaidi. Mimi kuna waziri mmoja ni rafiki yangu akaniambia, "Caby, yani I like you when you hold a diary, when you hold a pen and you take notes and you handle things like that."
Okay. Okay.
Naambia yeah, lakini mimi pia nina talent ya kuimba. Kwa hiyo ni lazima pia na mimi nionyeshe hiyo my other side. Si, mambo ya lebo, zamani mimi nilikuwa nasimamia wasanii. Yaani nilikuwa sijiweki sana front, lakini kuna wasanii ambao nilikuwa na push, nawapa deals mbalimbali. I know how jinsi unaenda unatoka unatafuta deal unampa msanii unafanyaje. Kwa hiyo lakini mimi pia japokuwa ni msanii lakini nawashwa pia bado kuwa na kile kwamba naona kwamba nina wasanii kama wale watatu pia tuna push tunaenda pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo kitu kama lebo lazima, yani kwa upande wangu lazima kiwepo.
Okay.
Lazima kije hicho.
Yani lazima kije, lazima kiwepo. Kwa sababu tu siku hiyo nafanya press, naachia kazi yangu kwa mara ya kwanza. Nilifanyia Shishi Food pale.
Aha.
Lakini pale palikuwa kuna wasanii wengi walikuja kula lunch.
Eti people started to grab me. Hey, Caby, na EP yangu nataka nifanye sio nini. Naambia, yo, today is my day.
Kwa sababu anakujua unapo ukiingia front kuwapigania watu unapambana kweli kweli.
Yeah. Eti na EP yangu Caby, naomba tuende basi tutafute venue, tutafute sijui tufanyaje, tutafute wadau sio na nini, Caby nichoree basi. Naambia hivi, did you hear my press there, what I was doing?
Kwa sababu huo muda wao sasa ndio walitakiwa wakupigie pia pande sasa na wewe, kwa sababu yeah.
No, but nashukuru Mungu wote pale kupo kina Linex, kina Chege, kina sijui Dr.
Nice.
Kumbuka, walikuwepo watu kibao pale, wasanii kibao, kina Auntie Zekes, kina nani. Walikuwepo watu kibao siku ile pale.
Okay.
Yeah, so nashukuru Mungu pale pale tu walinisupport, walianza huyu alipost kule kina, yani even Dully pia alikuwepo pale.
Oh, nice, nice. Mtu wa watu.
So it was nice.
Yeah.
Nikashukuru Mungu kwamba nimeanza jambo langu lakini sijaanza vibaya. Nachomshukuru Mungu ndo hivyo yani.
Kitakao kupeleka mbele zaidi pia ni mtaji wa watu ambao unao.
Yeah, I think.
Yeah, kabisa. Kwa hiyo na kama uliishi nao vizuri, maana yake ni kwamba wengi watataka pia kulipa fadhila kwa namna ambavyo wanaweza. Hata swala la collab kwa mfano, sidhani kama utahangaika sana kama ambavyo msanii mpya anavyo hustle.
Yeah. Struggle.
So njia yako naiona ni nyepesi na ulivyo aggressive, naamini itakuwa rahisi zaidi.
Yeah. Am I aggressive?
Very aggressive. Yeah, hey, tunaonaje?
Yeah, kikubwa tu ni kutokuacha kufanya anachokifanya basi.
Yeah.
Yaani wewe ni kuamua kama unataka kufanya. Tayari ushafunguliwa dunia wewe.
Kuwa ninachotaka.
Dunia ishafunguka.
Yeah, basi bwana ndio hivyo. Ndio maana hata Dully naye ananiletea uvivu fulani hivi.
Okay.
Naomba Dully, naomba niende sehemu fulani, piga simu basi. Akamwambia, Caby wewe naye si kwako kabisa pale. Basi uende pale jamani. Kwa hivyo, yeah, naweza tu nikanyanyuka nikaenda sehemu fulani.
Unawamudu pale. Yeah.
Nashukuru media houses nyingi zimenipokea kiukweli, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata umeona pia nina interview nyingi sana, nimepita sehemu nyingi sana, hata kwa Sky here my brother.
Yeah.
Yeah.
Absolutely.
Yani nachoshukuru Mungu, yani watu wengi wamenipokea.
Na peji yako imechafuka, yani ukitembelea kwenye peji yake utaona hakuna media house ambayo
Yeah.
Kapiga media tour za
hajaenda. Yeah. Ya kutosha sana.
Yeah, yani nachoshukuru Mungu ni hicho.
kutosha, nzito. Yeah.
Kwa hiyo guys, mbali tu na media tours kunisupport, pia unajua watu pia na wenyewe wakikusupport pia inapendeza kwa sababu watu ndio biashara yenyewe.
Yeah. Inapendeza. Au sio?
Kwa hiyo naomba pia watu wanisupport jamani, YouTube yangu pale Caby Tisha Baba, wa subscribe, wa like, wa share. Yeah, hivyo yani tusupportiane. Kazi yangu mpya inakuja soon. And I'm going to be very, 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 very deep female artist wa Tanzania.
Okay. Kila la heri.
Yeah.
Na tunakuwekea link kwenye description hapo ya wimbo wake Tisha Baba, kamshirikisha Dully Sykes. Kwa hiyo click, nenda ka subscribe kwenye channel yake, lakini pia muongezee views pia na share pia kwa wana.
Yeah. Yeah.
Huyo ndio Caby, na amesema kwamba amekuja kufanya mambo makubwa na atakuwa tofauti kidogo.
Kazi.
Swali la mwisho na la msingi sana Chris, inabidi tumuulize Caby.
Yeah.
Vipi, usha move on?
Msingi.
From mzee to other people.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Hivi unajua kukaa na mtu miaka 10 afu una move tu haraka haraka from nowhere. Unajua it's not something that it easy, eh?
Yeah.
Yeah. So me I tried. I'm trying sometime to have some watu or relations, lakini watu wangu wote wanaonipokea I think pia huwa wanajua, kwa sababu sometimes tunaweza nikakaa tu nika break down tu.
Yeah.
Kwa hiyo I don't know.
Unamaanisha nini?
Don't you know the meaning of breaking down?
Kulia, si ndio?
Breaking down like you're breaking down, like hisia zinakuja, memories, kumbukumbu, then you start and think like, oh, hivi bwana hapa ingekuwa hivi, au mfano labda on his birthdays, yani hata iwe ni amekuja saa 5 usiku, yani he used to make sure kwamba on his birthday lazima apite.
Unaanza kulia. Oh. Oh yeah.
Kama nilikuwa siko naye siku hiyo, lazima apite nyumbani, lazima aje, au labda lazima kwamba niko sehemu fulani njoo.
Okay.
Kwa kuna zile memories zikija, you think hivyo, you break down. Au labda kuna kitu mfano labda mimi kwenye nyumba ambayo ninakaa ndo the same house ambayo sina kadi leo, lakini mimi he used to yeye mwenyewe kufanya moja kwa moja mawasiliano na yule mzee.
Ah.
So mimi I used to live tu pale there like sometime kama labda hivyo vitu vinakwama na namshikisha kidogo mwenye nyumba, hey, ikiingia leo utanirudishia, mambo yasiwe mengi.
Yeah.
Kwa hiyo unashangaa days kama zile zikifika, automatically tu mzee yule anaanza kuongea, ah, Ruge akawa. Kwa hiyo unajikuta yani kuna vitu vingi tu, mtoto hivi hivi, memories zinakuja, yani unajikuta tu una break down, have the same house, the same bed, the same everything, same house.
Oh yeah.
Kwa hiyo najikuta hivyo. Mimi nishaamaga nikakimbiaga nyumba, nikaenda kukaga Tabata.
Ukaikimbia ile nyumba ambayo ulikuwa unakaa naye.
Ambao nilikuwa nakaa naye naishi.
Okay.
Nikaenda nikakaa Tabata.
Ikawaje tena?
Tabata nimekaa almost 1 year. Ndo nikafungua na huko shule, nikasema ngoja niangalie Tabata ikoje, nibadilishe mazingira.
Yeah.
Lakini nimejikuta kama nimeshindwa hivi.
Okay.
So right now I'm back on the same house ambayo nilikuwa nakaa.
Na haikupata mpangaji?
I did a lot of things in that house.
Okay.
Yeah, my renovation, manini, manini, a lot of things in that house. So even my hospital, I'm going to launch it there.
Kujaribu kubadilisha mazingira kidogo.
Pale pale ina memories kubwa.
Yeah. Even my branch here, ya Mbezi Beach, I'm going to launch it there.
Oh.
Yeah.
Okay.
So it has a memory.
Yeah.
Mwanangu akuwa pale since anatambaa step 1 mpaka now he's going to 5 years old.
Yeah.
Same house, same nini.
Sure.
Yeah, so hivyo yani.
Miaka 10 ni mingi sana ambayo umekuwa pamoja. Unadhani sasa hivi
So little bit moving on, little bit not.
Okay, sawa.
Caby ana mbwembwe huyu.
Sawa. Na kwa muda ambao umekuwa nao naweza kusema ni mwanaume ambaye alikuwa anakufahamu vizuri zaidi. So itachukua muda vile vile kwa wewe kuweza, kama unavyosema, taratibu taratibu, haitakuchukua haraka ku move on au vipi? Itachukua muda kwa mwanaume mwingine ambaye anakuja kuweza kukuzoea, kukupa ile treatment ambayo ulikuwa unaipata. Ni qualities gani ambazo sasa hivi unaziangalia kwa mwanaume?
Kwa mwanaume.
Yeah.
Mimi kiukweli watu wanaonifuata ni wengi. Alafu quality kiukweli nayoiangalia, mimi I need a man to be smart kiukweli. I need a man to be smart. Sura sio tatizo. I need your brain.
Kufunction kweli kweli. Lakini sasa hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na akili kama za Ruge. That man was special.
Yeah.
Kama unataka hizo qualities ni ngumu sana.
Yaani mimi na breakup zangu nyingi sana zinatokea kwa sababu naangalia mtu anza nikawa na date mtu afu kuna muda anafanya kitu I'm like, is he for real? Like, come on man.
Mbona kama kilaza hivi?
That is my problem. Yaani hiyo ndio reason yangu mimi ya ku break up na watu wengi sana.
Hapo pagumu hapo.
Yeah.
Kutosheleza viatu vya Michael Scofield ngumu sana.
Mhm. Sio kazi rahisi.
Eti mbona kama I swear that is hunting me so much.
Yeah.
Kwa sababu with him hupati shida, yani you don't talk too much, huhangaiki, kama hujataka kufanya kashafanya. Yani unajua with him it was so easy.
Unaona eh?
Alikuwa anafanya vitu vinaenda, ni kifupi.
Alafu sasa mimi nimetoka shule, chuo. Nimedate watu kama only kama watu wawili hivi, niwe mkweli. Kama watu wawili vile kudate vile, kama watu wawili.
Okay. Yeah. Uh-huh.
Kwa hiyo ile serious life yangu nimeishi na yeye.
Yeah. Na yeye, yeah, okay.
Kwa hiyo for a long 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 time, yani mahusiano ambayo nimekaa nayo ya hiyo 10 years ni kwamba tukiamka namuona anavyofanya nini. So I used to live with him. Kwa sasa hivi yani mtu akija akianza kuwa tena nikilaza kitu kimoja unaongea mara 30.
Ni shida. Okay.
Ah, no man, I can't. So that is my problem.
Hapo pagumu hapo.
No, sio pagumu. Basi at least kama kilaza basi anipende.
Okay.
Azidishe upendo. He's laughing.
Mbwembwe kama zote.
Mtihani.
Huyo ndo Caby huyo bwana.
Yeah, kwa mwanaume wa kukufiti wewe kidogo inahitajika nguvu ya maombi ifanyike. Sio rahisi wanasema.
Au sio?
Yeah.
Amna, but kuna watu wanakuwaga smart.
Wow.
Ah, kuna mtu mmoja alinidisappoint sana. Big body, mwili mkubwa, handsome. He loves me but stupid.
Umu hamna kitu.
Anyways.
Aya jamani, magenius mlioko huko basi, kuna watu wanaume wanapenda watu wenye akili nyingi.
Jamani mimi sio
Yeah.
Kwa hiyo na nyinyi kama mna akili nyingi basi Caby huyu hapa.
Mhm.
kwa hiyo mtu mwenye akili chache.
Au sio?
So tufahamu nini Caby kwamba sasa hivi uko single in short.
Saizi I'm kinda single kwa sababu I'm dating somebody that is not in this country.
Okay.
Okay.
Yani unajua kama ile distance relationship. At least that man, his brain is functioning.
Okay. Ni mbongo ama mtu huko huko?
Yeah. Nataka nifungue kodi zote.
Ah, wewe unaogopa manyakunyaku na wewe amna.
Ah, manyakunyaku, mimi sinyakuliwagi boss.
Ah? Wacha we.
Mimi sinyakuliwagi.
Anajiamini, ulinzi wa empire yake mzuri.
So hivyo yani. Kwa hiyo
Okay, yuko nje na mahusiano ya mbali.
yuko mbali.
Okay.
Lakini na yeye naye on off on off on off.
Okay.
Kwa hiyo ni kama mahusiano ambayo hayako serious kifupi.
It's complicated.
Yani it's complicated.
Yeah.
Kuna sometime I count myself kama niko single bwana.
Oh yeah.
Anyways, I don't know what to say.
Ndo zile simu kwa wiki mara moja.
I know we talk every day, every time. Like, yani only physically he's not around, but everything else hivyo.
Okay.
Lakini anyways, you never know Mungu amenipangia nini.
Yeah.
Or labda mtu sahihi wangu atatoka wapi au nini. Kwa I don't know, sijui if it's safe to say you guys can shoot your shot, lakini yeah, I don't know. I am mingling.
Okay.
The doors are open, au sio?
Okay.
Yeah.
Sawa bwana, KBC tumeenjoy mchangamfu na vibe na nini, au sio?
Oh yeah.
Kila laheri kwenye safari hiyo yako ya muziki, kila laheri kwenye biashara, kila laheri pia kwenye malezi kwa Travis na vitu vingine vingi.
Yeah. Sasa unajua pia Sky, mimi ni pia kidogo, pamoja kwamba ni mwanamuziki nimekuja rasmi nafanya muziki, lakini pia usisahau kama mimi pia ni mwandishi wa habari, eh?
Yeah.
So I wanna ask you something.
Yeah, naona. Okay, karibu. Karibu.
I wanna interview you something.
Ehe.
Kwa hiyo Sky.
Eh.
So now what do you think? When you talk about Caby, ukimfikiria Caby, unaona nini mbele yake? Au kwa jinsi unavyomjua?
Yeah.
Tunaongea na watu ambao wengi wao hawanijui, lakini wewe ni mtu wangu wa zamani sana. You know me, you know how I used to struggle or to live there or kufanya vitu vyangu.
Yeah. Yeah.
Yeah, sitaki kuogopesha wasanii wa kike ambao wako kwenye game wakaona kwamba "Eh, jamani huyu Caby." Unajua watu wananiambia mimi kwamba wengine wananiona kama mimi najisikia sana, lakini Sky, I don't think kama najisikia. Ni kwamba tu naamini na najiamini kwenye kitu ninachokifanya.
Yeah, yeah.
Si ndio?
Uko confident.
Yeah, na confidence na kitu ambacho nakifanya, lakini sio kwamba sijui naringa na mashauzi na nini.
Yeah. Yeah, yeah.
No. So concerning to that, nimegeuka kuwa mtangazaji.
Aha. Yeah, karibu. Karibu. Swali lijaisha hilo.
Ah, Sky. Yeah, alijasha Sky.
Eh.
When you ukipewa nafasi ya kumwongelea Caby, what are you going to say about Caby?
Uko na confidence ya hali ya juu ambayo ni muhimu sana kuwa nayo. Una uchangamfu ambao unaambukiza, it's contagious, au sio?
Oh yeah.
Mtu yoyote ambaye ukipiga naye story, hata kama yuko na vibe, hana mood, ile vibe lako lile linamwambukiza na it's all good. Na hiyo ni kitu nzuri sana ambayo naamini wengi sana watakupenda kwa sababu hiyo, au sio?
Oh yeah.
Hauboi na nini, lakini pia una experience nzuri sana kwenye industry kwa kuishi na Ruge miaka 10, kukaa THT, mambo haya sijui ya logistics za hapa na pale na nini nini, unajua vizuri kuhusu industry hii. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tayari njia zake unazijua, unaona. Lakini pia una passion, so hicho ni kitu kizuri pia kwamba unapenda unachokifanya. Kuna watu umesema walikuwa wanakuambia wewe wanapenda kuona ukiwa nyuma zaidi, ukiandika notes zako, ukichukua, ukiwa katika managerial position zaidi, lakini wewe unaamini kwamba talent unayo na utafika mbali.
Position. Yeah.
So hiyo peke yake inaonyesha passion ambayo unayo, unaona. Lakini kingine una vitu vingine unavyofanya, kwa sababu wengi hawana plan B, hawana plan C, wewe unazo mpaka D nadhani, au sio? Kwa hiyo kwako unafanya mziki uko comfortable, sio kama uko desperate. Na ukiufanya muziki ukiwa comfortable, maana yake ni kwamba una muda mzuri zaidi wa kucreate na kuwa na idea nzuri. Kwa hiyo mimi naona kwamba Caby, kama ukiendelea na hii spirit na pia kama Watanzania wakikupokea, utafika mbali.
Yeah, hicho ndo kikubwa ambacho naomba hata mimi Watanzania wanipokee.
Yeah. Yeah, sure.
To you brother.
Makao ndio mabosi hao.
To you brother.
Yeah.
Well, mengi ameshazungumza.
To you brother.
In short, sawa. Mimi sawa.
To you brother. To you brother.
Sawa.
Ukiambiwa umweke Caby kwenye kundi la wasanii wa kike, unamweka Caby kama, yani unampresent Caby kama msanii wa design gani?
Yes. Well, ni kwa sababu ni wimbo mmoja ambao umeshautoa au vipi? Kwa haraka haraka kusema niko kwenye kundi la namna gani, nitakuweka kwa sababu tayari nishaona nguvu yako mwanzoni tu from the scratch. Naona kwamba huyu mtu kama nguvu hii haita stop, basi nitamuona kwenye level nyingine kubwa zaidi. So namweka kwenye kundi la wasanii wapambanaji ambao wanajitihada. Nakumbuka jana AY alitweet na ulipost ile tweet yake, akasema sasa hivi game yetu 30% ni talent na 70% ni jitihada, au sio?
Yeah.
Kwa maana kipaji na jitihada. Ndo naiona kwako wewe. Unafanya kazi sana, unaonyesha kwamba una jitihada, na vyote hivyo vinajengwa na vitu ambavyo unatuambia sasa hivi, sijui una hospital, sijui una vitu gani. Sasa unafikiri mtu kama wewe anafeli vipi kwenye muziki?
Fighter.
Yeah.
Yeah.
Na wasanii wengi wamekuwa wanapata stress kwa sababu walikuwa akili zao zimetegemea kitu kimoja. Tumeshuhudia wengi wa Kongo wanalalamika, sijui nafanywa hivi na kwa nini Hana kitu ambacho kinaweza kumtetea sasa hivi kumsimamia. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku anategemea muziki, muziki, muziki ambao ikitokea umefeli hawezi ku survive. So wewe nakuchukulia ni mwanamuziki wa kike ambaye tayari ushaweka nguzo zako imara ambazo zinausimamia muziki wako vizuri. So kwangu mimi nakuona kwa miaka mijayo huko mbele, kama nilivyokuambia dunia imefunguliwa kwako,
Awe anachotaka.
uwe unachotaka na kuona kabisa utakuwa unachokitaka, na kuweka katika kundi la wanafunzi wa marehemu Ruge Mutahaba ambao wamehitimu mafunzo vizuri, au sio?
Yeah. Yeah.
Kama ni level nasema una PhD.
Aya, okay.
Thank you so much guys.
Yeah.
Nashukuru kwa muda wenu, nashukuru kwa kuwa na mimi leo. Guys, pia wananchi huko.
Anaaga mwenyewe leo, si atuage.
Yeah, na yeah.
Hebu aga. Mimi leo siagi.
Hii ndio shida.
Aga kabisa.
Ya kuwa na muonekano.
Tuagie bwana, nishachoka.
Jamani.
Aga mwenyewe.
Again jamani.
Tusaidie bwana leo kuaga.
Sasa apply ile mass communication yako leo hapa.
Sasa mimi jamani
Hebu funga interview
Yeah.
nimejikuta automatically imekuwa hivyo.
hii. Si unaona vibe hilo, vibe.
Wageni wengine kama sisi tutakuwa tukaribishwe sehemu nyingine.
Trust me, katika interview tumefanya, basi inaweza kuwa ni interview ambayo tumecheka sana.
Yeah.
Yeah.
Really? Interview ambayo mmeenjoy sana.
Yeah, sure. Sana sana.
Absolutely.
Yeah.
Okay guys, asante kwa muda wenu. Tunashukuru kwa kututazama. Mimi naitwa Caby Edvarda, anaitwa Sky, anaitwa Chris. Mpaka wakati mwingine. Tisha mama, tisha baba.